Exclusive.
Ya bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Hii ni exclusive nyingine kutokea hapa. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash Infinity. Itakuwa poa sana na hii ni Global TV. Dingi, karibu sana Global TV.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Asante, mambo fresh tu za majukumu.
Mungu anasaidia.
Poa kabisa yani.
Au sio?
Fresh kabisa.
Sillah, harakati vipi?
Harakati nzuri tu.
Mzigo unaenda?
Mziki unaenda vizuri.
Hivi ya ile mistari ambayo unaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Anayeniandikia ni baba.
Baba ndio anakuandikia. Dingi, wakati unamwandikia Sillah nyimbo, huwa kitu gani ambacho unakiangalia kwamba mipaka yangu nitafika hapa, hapa sifiki, neno hili simwandikii Sillah, neno hili natoa, huwa unaangalia nini?
Mimi cha kwanza ninachokiangalia, naangalia ujumbe, ninaangalia burudani, kwa kuna ujumbe, kuna kuburudisha, si ndio? Yaani kuelimisha na kuburudisha.
Wakati zile taarifa mnazipokea za kwamba Dogo bodi wamesema ambao wameyasema, mlizipokea kwa njia gani kwanza?
Zile taarifa tulizipata kwa njia ya mtandao. Tuseme tuliona YouTube. Tuliona YouTube zile habari kupitia YouTube. Baada ya kuona sisi ndio tuliwatafuta wao. Kutaka kujua ni nini kinachoendelea kutokana na habari tulizoziona.
Kwa hiyo mkaenda mpaka bodi ya filamu.
Bodi ya filamu, kwanza kabisa tukuanzia bodi ya filamu, ina maana tulianzia BASATA. BASATA ndo walitupigia simu.
Yeah.
Walitupigia simu, baada ya kutupigia simu wakatuambia tunahitajika. Basi tulifika pale tukawa tumezungumza nao, kwa sababu tulikuwa Mwanza, ina maana hatukuwa tunajua sheria za mziki, ina maana tuliingia kwenye mziki pasipo na kujua sheria kwamba kabla ya kuachia mziki unatakiwa ufanye nini, kabla ya kutengeza nyimbo inatakiwa ikakaguliwe, kutengeneza video inatakiwa ikakaguliwe. Kwa hiyo hivyo vyote tulikuwa hatujui kwa sababu tulikuwa hatuna mtu wa kutuongoza. Kwa hiyo baada ya kuachia Moyo Unadunda na Nabii ndipo tulipopata malalamiko haya. Baada ya hapo ikabidi tufanyeje? Tulipopigiwa simu na BASATA, kwa hiyo ikabidi tuwafate wahusika, tukatii ule wito, tukafika kule, tulikutana na vitengo mbalimbali, manake kulikuwa kuna watu wa maadili, kuna wale ustawi wa jamii kutokana na Sillah mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi walijiuliza kwa nini kaimba hii nyimbo na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitengo vingi sana kutoka serikalini, kulikuwa kuna TCRA pale, kuna hao BASATA wenyewe. Kwa hiyo zilikuwa taasisi mbalimbali.
Kwani Sillah mpaka sasa hivi ana umri gani?
Sillah mpaka sasa hivi mwezi wa 3 tarehe 30 anafikisha miaka 9, ina maana ana miaka 8.
Na yuko darasa la ngapi?
Sasa darasa la 3 tukitaka.
Sasa Watanzania na nchi zingine, kuna nchi gani ambayo labda ulishaona wamemtafuta
Ndio. Kuna Wakenya, Waganda, yeah.
na wamemtafuta kwa njia gani? Walikupigia simu?
Kwa sababu tulipokuwa tunaachia labda YouTube, tukienda kufanya interview kwenye radio, kwenye television, ina maana tunaacha namba za simu kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta sponsor, hatukuwa na sponsor. Kwa hiyo hapo ndipo walipopata mawasiliano. Kwa hiyo tuna chat nao WhatsApp mpaka Marekani wanatupigia simu, tuna chat nao WhatsApp. Kwa hiyo ina maana ni tuseme ni East Africa kwa sasa hivi, ina maana wanamfuatilia Sillah.
Wewe ndo unamwandikia ngoma, sawa?
Yeah.
Ile ngoma ambayo imesababisha mpaka amefungiwa na bodi wakaongea kile ambacho wamekiongea. Wewe kwa wakati imeenda na video imetoka, ukuona kwamba ni tatizo kwa mtoto mdogo kama huyu kumpeleka kwenye engo ambayo ni engo ya mapenzi, kwa sababu at the same time anaweza kamaliza video akashuti akarudi home afu akana yale mawazo yale ambayo ametoka kushuti. Kwako kama mzazi, kwanza ukiiona hiyo,
Sikuliona hilo kwa sababu kwanza kabisa ile nyimbo imeonekana haina maadili, lakini kwa mimi sikuona mbali, ina maana sikuwa mbali kabisa, ina maana kila huwa kuna vitengo vya kuona, ina maana mimi kwa haraka haraka sikuweza kujua kama ninavunja sheria, kwa sababu kwanza kabisa Nili yeah.
Tuiache kwenye kuvunja sheria. Tuiache kama mzazi kawaida, yani kwamba Sillah namchezesha hivi.
Katika yeah. Ndio.
Nyimbo mimi na hakika haina tatizo.
Sawa sawa.
Nyimbo si melody tu, mtu ameimba peke yake kwa studio.
Yeah.
Walicho hata bodi walichoongea ni kwamba yale maudhui ya video.
Sawa sawa.
Sawa, kwamba mtoto mdogo unamchezesha hivyo, hisia za kimapenzi, sijui ana mchumba yake nini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwako ulichukulia, yaani ulionaje wakati una direct ama director wakati amepanga iwe hivi, kwako ulionaje? Maana Sillah angeweza kuimba akawacheza watu wengine, kawa pia sio kitu kibaya.
Yeah. Sawa sawa. Ni kweli. Sasa hilo sikuliona kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji mwongozo. Ina maana sikuwa na uwezo wa kuangalia mbele kwa sababu kila sehemu ina watu wake. Ina maana mfano kama ningekuwa najua unatakiwa upite bodi ya filamu akakague leo hii kabla nyimbo haijatoka, ina maana ningepita kule ikakaguliwa na yakaonekana makosa tayari, ningejifunza kitu.
Katika nyimbo zako wimbo ambao unaopenda kuuimba sana?
Sana. Sana mi nyimbo nazopenda kuziimba ni nyimbo zake za zamani, ila nyimbo za sasa hivi, maana Diamond sasa hivi
Sio Diamond. Nyimbo zako wewe, nyimbo za kwako.
za kwangu mimi.
Wimbo gani ambao unaupenda?
Nyimbo zangu zote nazipenda.
Unaupenda sana?
Mi mbona zote naziona kali, yani zote nazipenda sana.
Basi nichagulie mmoja uniimbie. Uniimbie mstari ambao unaupenda. Chagua wimbo mmoja, imba mstari mmoja. Za kwako.
Nyimbo nayo nimekubali, bora unipe lawama kuliko mimi kuacha kusema, sababu moyoni inaniuma, kila kukicha kunitambulisha mama. Wa kwanza ni yule muuza baa, alikaa miezi miwili na watatu wakasepa. TV na bufa nazo fedha kabeba, tena alileta mabwana japo sikusema. Achana na wale wakimbili mara tatu wa Dodoma na wa Mwanza walionitesa, wengine yule aliyokuja na mwanae wakanifanya mtumwa na kwa kuvuna pesa.
Achana wale ambao wameenda Dodoma, achana wale ambao wameenda Mwanza, wapi wapi. Sillah, umetisha kinoma noma msee. Au sio?
Asante.
Mimi napenda sana jinsi ambavyo unaimba.
Asante.
Mbona sasa una nani unaitikia yani kama vile unaniwekea beat na asante. Sasa tu asante kawaida. Ndio basi kofia nivae. Au sababu mbona kanyoa nywele?
Nywele amenyoa kwa sababu ya shule, manake ilikuwa lengo tumpeleke international ambazo watamruhusu asome na jinsi alivyo na muonekano alionao, lakini kuna utaratibu ambao upo kule kidogo umetuacha kidogo. Kwa hiyo mwezi wa 6 anaweza akahamia kule, kwa hiyo tukaona tumwache kwanza asome shule za kawaida, ndio maana tukaamua tumnyoe nywele.
Kwa hiyo muziki wake sasa hivi umeanza kuleta impact kubwa mpaka hela ya kumpeleka international ipatikana.
Yeah.
Ama kuna kitu kingine?
Hapana, na mziki wake unachangia, lakini mbali na mziki pia sisi ni wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kwa ufupi naomba unipe neno moja la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na Sillah. Kwa ufupi.
Neno moja ninachoomba, naomba ni support tu ziendelee, waendelee kumfuatilia Sillah, wajue Sillah yupo.
Naomba uendelee kumsupport Sillah na ujue kwamba Sillah yupo. Unaiangalia Global TV sasa hivi kupitia wapi? Upo Zenji, upo Tanga, uko Arusha, uko wapi? Bwana, Global TV inafanya kitu kizuri sana kwa ajili yako. Cha msingi ni kusubscribe. Kama umesubscribe basi umetisha kinoma noma. Basi hakikisha kwamba una share hiki ambacho tumepiga story na Sillah pamoja na dingi yake hapa, na mwenzako pia anaona kwa kumtumia linki, kwa kuhakikisha na yeye ameona hichi ambacho wewe umekiona. Kama umepata nafasi ya kuangalia movie moja inaitwa Forbidden Kingdom ambayo ndani yake yupo Jackie Chan na Jet Li, kwenye ile fight scene ambayo Jackie Chan anapigana na Jet Li, kuna neno moja Jackie Chan alimwambia Jet Li kwamba Prime Mantis is for. Narudia hiyo brother.
Haya, puyanga tena.
Kama umepata nafasi ya kuangalia movie moja inaitwa Forbidden Kingdom ambayo imecheza Jackie Chan na Jet Li, mule ndani kwenye fight scene Jackie Chan alimwambia Jet Li kwamba Prime Mantis is for catching cups and bags but no tiger. Kwa maana ya kwamba ile style ya Prime Mantis kwa maana ya dungudungu ni kwa ajili ya kushika vikapu na vikombe, lakini sio tiger. Sasa bwana, kama unamchukulia Sillah poa, Kwa sababu ni mdogo, basi hakikisha kwamba mziki wake sio kwa ajili ya kushika watoto, ni kwa ajili pia kuwashika wakubwa kama nyinyi ambaye mnamdharau, mnamchukulia poa. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash. Kwenye Instagram natumia snash_infinity, yani SNASH_INFINITY. Nyuma ya kamera naitwa JX Brand.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.